Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Tunatupia, tunaomba basi usubscribe hapo kama hujafanya hivyo. Tunashukuru kwa wewe ambao umefanya hivyo. Support yako bado inaendelea kuhitajika sana, hata kuangalia hiki ambacho tunakiweka ama tunakitupia ndio support ambayo tunaendelea kuitaka. Nafasi pekee kwa wewe ambaye unafanya biashara kwa bei check kabisa, hapa tunakukaribisha kabisa na bei utaipanga mwenyewe. Mimi ni Halid Gangana. Tunaelekea kwenye siku ya wafamasia duniani. Yes. Dhana ya mfamasia nilishangazwa kidogo na ile dhana ya daktari. Ukienda hospitali, daktari akisha kuandikia baada ya kukuuliza maswali kadhaa hivi na kuhisi pengine basi anakuambia uende ukapime. Ukirudi unakuja kwa daktari pale, daktari anachofanya ni kukuandikia dawa au vipi na kwenda kuchukua kwenye sehemu ya duka la dawa hapo ama kwenye dawati la dawa. Kumbe bana, daktari anachotakiwa ni kujua, kugundua ugonjwa, alafu kazi hiyo ya kuandika dawa inatakiwa iende kwa mfamasia. Kunao utata huo kidogo, tuangalie nafasi ya wafamasia hapa nchini kuelekea kwenye siku yao na sheria ikoje katika majukumu yao hayo. Ninaye hapa Hamisi Msagama, si ndio eh? Yeye ni rais wa wafamasia wanafunzi Tanzania. Bwana Hamisi, mambo vipi bro?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mtupe kwanza tofauti hiyo dhana. Unajua nilishangazwa kidogo kati ya daktari na mfamasia hivi. Inakuwaje?
Ya, kuna hiyo dhana kwamba daktari yeye kazi yake kubwa ni kugundua ugonjwa, ila kuna sehemu pia atahitaji kujua dawa, kwa sababu akishajua tatizo hajasolve tatizo. Kwa hiyo inabidi ajue na dawa gani inatibu tatizo. Ila sasa dawa ziko nyingi, unakuta ugonjwa ni mmoja malaria, ila kuna dawa 10 zinatibu malaria, na hii inatoka Canada, hii inatoka Ujerumani, hii inatoka Tanzania. Kwa hiyo sasa utaalamu gani utamfanya achague dawa gani sahihi zaidi? Hapo sasa ndo mfamasia anabidi aingie, kwa sababu yeye ndo amesoma dawa tu miaka 4. Kwa hiyo anajua dawa hii kwa mgonjwa huyu ni sahihi kuliko dawa hii. Yani brand ni sasa na ukisema Mo na Azam, yeye anajua kwa wewe Mo inakufaa kuliko Azam. Kwa hiyo mfamasia ndo mtaalamu zaidi wa dawa. Daktari yeye anaweza akasuggest au akapendekeza kwamba kwa ugonjwa huu apewe dawa hii, ila mfamasia kwa kuangalia, wewe ndo una ruhusa ya kumpa au kumrudia daktari kumwambia hii dawa haimfai huyu mgonjwa.
Mpo wapi nyinyi pale kwenye kituo cha afya ama hospitali? Mna dawati lenu?
Ya, si tupo, mfamasia hapatikani tu kwenye ile dirisha la dawa pale. Kuna mfamasia hadi mule wodini. Sema sasa kwa jamii yetu kila mtu akivaa koti jeupe ile ni daktari. Ila unakuta mule wodini umekutana na wafamasia tu. Daktari unakuta wako kwenye vyumba vyao au mara chache au ni manesi. Kwa hiyo unakuta mwingine ni mfamasia wa kike, ila kwa sababu tushazoea tunamuita nesi. Ila kumbe ni mfamasia kwa sababu wafamasia wanatakiwa wapite wodini kuhakikisha zile dawa, sababu kuna dawa mtu anatumia akiwa amelazwa. Zile pia inabidi tujue dawa ametumia kweli imeisha au imetumika kiusahihi. Kwa wodini pia tupo, ila watu washazoea kutukuta kwenye dirisha la dawa.
Mfamasia anaweza akafanya kazi ya daktari? Maana tunaona sasa daktari anafanya kazi ya famasia.
Hapana, mfamasia hawezi kufanya kazi ya daktari, wala daktari hafanyi kazi ya mfamasia. Daktari yeye anarahisisha. Kuna nchi nyingine daktari haandiki dawa. Yeye anakishagundua anampelekea mfamasia anaandika dawa. Ila sasa kwa nchi yetu tumekuwa na hiyo kwamba daktari ndo wa kwanza kutoa mapendekezo ya dawa gani itumike. Ila sio kwamba akiandika yeye ndo anakuwa msaafu. Hapana. Akishaandika yeye, sisi tukipitia tukiona hii haitakiwi tunarudisha. Ndio maana hilo naambiwa akamwambia daktari akuandikie dawa hii, sio hii. Kwamba tumeshaona kwa dawa hii tukikupa itakupa shida.
Kuna nguvu hiyo katika kila kituo cha afya. Mbona hizi mambo tuzisikii sisi? Daktari akishakuandikia unaenda pale kwenye duka la dawa ama kwenye dawati pale, hiyo hiyo twenzetu.
Yeah. Nguvu sehemu nyingine hamna. Inategemea na hospitali na hospitali, kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwa na kasumba kidogo. Unajua hapa inategemea sasa na jinsi unavyomrudia daktari. Daktari amesoma anajiona miaka 5 afu unamrudia anambia hii dawa au umekosea. Lazima akutolee nje kwamba kwa lazima kutakuwa kuna ubishani. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumrudia daktari kwamba hii dawa au umesahau au hivi, yani ile kitaalamu. Ila kuna namna nyingine hizo nguvu zinakuwa hazipo kwa sababu ya yani wingi sasa wa watu, na sisi tuko wachache kwenye vituo vya afya. Ajira sasa hapo inakuja. Yani huwezi mtu mmoja mmoja ukakagua vizuri ukarudi kwa daktari, una watu mpaka foleni. Kwa hiyo ile ndio inakuwa Chukua twende, yani wewe chukua dawa zako twende.
Kuna mtu mmoja anaweza akahoji mlolongo huo, daktari, famasia, nini nini, kama matumizi mabaya ya watu hivi.
Hapana, kwa sababu kiutaalamu tunahitaji mfamasia sio tu kwenye dawa, yani hata kama pale sehemu ya kutoa dawa, kwa sababu sisi kuna level ile sehemu ya kutoa dawa inaweza hata mtu ambaye ni amesoma diploma. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa mtu kama mfamasia. Yani daktari peke yake hawezi akasoma vile kila kitu. Yani hiyo miaka 5 ya magonjwa yeye mwenyewe hajayamaliza. Tukimpa na miaka 4 ya dawa, yani huyo mtu tunaweza tukamvuruga. Kwa hiyo ndio maana ili kugawanya haya majukumu, ndio maana tuna hao watu wawili. Na wafamasia tuwahitaji tu kwenye dawa sasa. Kama sasa hivi unakuta hili sakata la je, chanjo ni salama au sio salama, daktari hawezi kusema kitu hapo. Hapo mfamasia ndo anasema, kwa sababu aliyetengeneza, wanaotengeneza dawa na chanjo ni mfamasia, anayekagua ubora TMDA ni mfamasia.
Tarudi kwa majukumu yenu kwa undani zaidi. Kuna haja kuwa na daktari hapa, famasia hapa ndani ya chumba kimoja cha daktari?
Ya, kuna haja kubwa sana, kwa sababu kama tukiweza kufanya hivyo itaturahisishia sisi kutorudi nyuma step moja, kwamba daktari akiwa anaandika dawa, anaandika dawa ambayo imeshapitishwa na mfamasia. Na hii imekuwa inafanyika sehemu nyingine kwenye mawodi ya hospitali kubwa kama Muhimbili. Daktari anaambiwa dawa zilizokuwepo pharmacy, kwamba ukiwa unaandika dawa, dawa fulani, dawa fulani ndio ipo. Kwa hiyo ile inarahisisha hata ile kuandikiwa dawa fulani, unafika dirishani unaambia dawa hii hatuna. Hiyo ndio huko sehemu nyingine, ila tunarahisisha kwamba daktari awe anajua dawa gani zipo hapo, ili akiwa anaandika ukifika unapata hiyo dawa.
Imeshatokea mfamasia karudisha mgonjwa kwa daktari, mwambie abadilishe dawa.
Imetokea hiyo. Inatokea sana. Sema kwa hospitali ambazo zina management nzuri. Kwa hivi vitu vyetu vya afya hapana. Huwa tu ni unapewa dawa zako, zisipokutibu utarudi. Ila mara nyingi kinachotakiwa kabisa ni kama dawa haziendani na mgonjwa inabidi zirudi.
Umesema daktari miaka 5, mfamasia miaka 4, ndio ambapo mnapata elimu hiyo huko.
Yes.
Taaluma hiyo.
Yeah. Kwa shahada ya mfamasia ni miaka 4, ila kwa watu wa diploma ni miaka 3. Yeah.
Okay. Twende moja kwa moja kwa majukumu ya mfamasia ni yapi?
Mfamasia ana majukumu mengi. Jukumu la kwanza ambalo ni kubwa kabisa juu ni anahusika kwenye production line ya dawa, kutengeneza dawa. Kwenye kutengeneza dawa hapa unaweza ukasema labda Tanzania tutengenezi dawa zetu, tuna viwanda Tanzania vya kutengeneza dawa. Tuna watu wa Shells, tuna Zenufa, tuna watu wa Philips wanatengeneza dawa. Utofauti tu ni kwamba hatutengenezi dawa, hatugundui dawa, tunatengeneza dawa. Kuna dawa ziko za aina
Kwa hiyo kuna wagunduzi afu kuna watengenezaji.
kuna watengenezaji. Sasa kuna dawa ziko za aina mbili. Kuna dawa ambayo imegunduliwa, hii tunaita innovator drug, yani mtu ambaye amegundua dawa mpya haijawahi kuwepo. Kwa hiyo aliyegundua Panadol, huyo ndo mgunduzi wa dawa.
Lakini pia ni mfamasia huyu.
Ni mfamasia, yani kwenye production. Sasa sio mfamasia, ila kwenye kutengeneza mpaka ikawa ni dawa anahitaji wafamasia ambao ndo wanajua hizo dawa. Kwa hiyo akishatengeneza yule mtu anapewa kibali cha kuuza ile dawa kwa miaka 10 mpaka 20 bila mtu mwingine yeyote kutengeneza ile dawa, ili arudishe faida yake. Huo ndo ulimwengu sasa wa kibiashara. Kwa hiyo ile miaka inaitwa patent, ikishaisha mtu yeyote anaweza akazalisha kopi ya ile dawa
Lakini ni miaka 10 mpaka mtu arudishe kwanza.
mpaka 20, mpaka arudishe hela yake. Yani miaka inakuwa ni mingi hapo.
Kwa hiyo hata dawa corona ikipatikana inakuwa mzigo ni hivyo hivyo.
Akiinnovate mtu yeye tu ndo duniani anatengeneza yeye tu kwa miaka hiyo yote peke yake, mpaka ikipita hiyo ndo sisi wengine sasa, kama kuna kiwanda sehemu kinahitaji kutengeneza kopi ya ile dawa
Ni tafsiri hiyo hiyo hata kwenye chanjo.
kwenye chanjo. Chanjo ikishapita moja inakuwa ni hiyo hiyo ambayo tunaisambaza, sababu inakuwa tayari ina
Yaani kwenye yule aliyegundua, aliyetengeneza chanjo hiyo.
aliyetengeneza chanjo ana umiliki wa hiyo chanjo, uruhusiwi kutengeneza chanjo yake, yani yeye ndo anakuwa anasambaza.
Mmiliki.
Kwa hiyo sasa hivi unakuta tuna Johnson Johnson. Sisi huko hatuwezi kuanza kutengeneza Johnson Johnson sasa hivi. Sio, ila tuna Panadol ambao unasikia hii Panadol bwana ya Ujerumani, hii Panadol ya Tanzania, hii Panadol ya Kenya. Huyo muda wake ulishapita, yani alisharuhusu watu watengeneze copies nyingi. Kwa chanjo lazima mtu umiliki, sababu ni kitu mtu ameweka utafiti, amekaa ndani akafanya majaribio mpaka akapata tiba, anabidi arudishe ile gharama aliyotumia. Huwa kuna hiyo consideration ya kwenye ugunduzi,
Kwa kwenye kugundua pia kwenye kutengeneza dawa mnahusika, na kwenye kutibu sasa hiyo inakuwa.
kutibu. Kwa hiyo sasa tukishamaliza kutengeneza kuna kukagua ubora. Ndio hapo sasa tunakuja, kuna watu, tuna TMDA, tuna mfamasia mkuu. Dawa je ina ubora? Ikishatoka hapo kusambaza, mfamasia Tuna MSD, bohari ya dawa, kule kuna wafamasia. Wao wanajua sasa hii dawa isambazwe kwa namna gani. Kwa mfano hizi chanjo kama umefuatilia, kuna chanjo zinahitaji baridi sana ili ziweze kutunzwa na kusambazwa. Zingine zinaenda hadi -8, -2. Kwa hiyo sasa yeye mfamasia ndo anajua hata kwenye kuchagua. Kwa nini sasa tumechukua Jensen Jensen hatujachukua fulani? Kuna wafamasia walikaa kwa jamani, hii utunzaji wake kwa hali ya hewa ya Tanzania na kwa facility tulizokuwa nazo tunaweza kukaa naye na tunaweza tukaisambaza isiharibike. Kuna dawa uki expose tu kwenye joto hata la 5 sio dawa tena, imeharibika. Kwa mfamasia anahusika hapo. Hapo hatujafika kwa mgonjwa bado, tupo kwenye kumwandalia dawa nzuri. Kwa hiyo kwenye kusambaza, tukifika kwenye kutoa sasa ndo tunatibu. Hapo ndo sehemu muhimu zaidi nadhani. Huko nyingine ni muhimu, ila tunapoenda kukutana na mgonjwa ndo sehemu muhimu zaidi, kwa sababu mgonjwa hana utaalamu kama tuliokuwa nao sisi. Nitakutolea mfano mwepesi. Daktari yeye anaandika dawa, dozi na basi ataandika sana, andika dawa na dozi labda na jinsi ya kumeza. Akija kwangu mimi nitakuandikia 1 mara 3. Nikishakuandikia 1 mara 3, nikikuacha tu uende, nitakuwa sijafanya ile kazi ambayo imeniweka pale, kwa sababu siwezi kusoma miaka 4 kwa kuandika 1 mara 3. Kwa hiyo sasa kinachofanya nisome miaka 4 kukaa pale ni kitu extra nitakachokupa cha nyongeza kuhusu zile dawa. Kwanza hizi dawa, je, unatakiwa umeze kabla ya chakula au baada? Hizi dawa kama ni mbili, mtu anaumwa sijui, chukulia mtu ana HIV, amepata typhoid, amepata TB au amepata magonjwa mengine. Je, anatumia dawa zote hizo au kuna moja bidi asimame, moja aendelee naye? Mfamasia ndio yuko pale kuhakikisha kwamba yani hizi information zinamfikia. Je, hii 1 mara 3 ni asubuhi, mchana, jioni au kila baada ya masaa 8? Kwa hiyo daktari akiandika dawa, kama kuna dawa zaidi ya moja, mfamasia anatakiwa angalie zile dawa. Je, hizi dawa zinaingiliana? Kwa sababu dawa zina mtindo wa kukinzana kwenye mwili. Unakuta nimeza dawa hata sijapona. Yaani una magonjwa mawili, daktari ameandika dawa sahihi kabisa. Yaani kila zile dawa zinatibu hayo magonjwa. Dawa moja inatibu ugonjwa moja, dawa nyingine inatibu ugonjwa lingine. Ni sahihi kabisa, hajakosea daktari. Kwa elimu yake, yani hapo amemaliza. Ila ukija mimi ukinionyesha zile dawa, nakwambia hii dawa na hii ukimeza zote hauponi hata ugonjwa mmoja. Tunaita treatment failure. Yaani dawa hii ikikutana na dawa hii zinaungana, kemikali zake zinaungana, inatengeneza kitu ambacho sio dawa tena.
Okay, kwenye dhana hiyo hiyo kwanza tumalize hapo kwenye dhana ile ya 1 mara 3. Tumesema asubuhi, mchana, jioni au kila baada ya saa 8. Ipi sahihi?
Kila baada ya masaa 8, kwa sababu asubuhi, mchana, jioni ni neno la ni kila mtu ana asubuhi yake na mchana yake na jioni yake. Kwa hiyo asubuhi tumeweka ile baada ya chai. Je, chai yako ni saa ngapi? Hatujui. Mchana kuna mwingine mchana yake ni saa 10, yani saa 10 ndo anapata lunch. Kwa hiyo ukigawa hivyo unajikuta mtu dawa anameza tu haponi. Nimemeza hizi dawa zinisaidii.
Sasa na 1 mara 2.
Moja mara mbili kila baada ya masaa 12. Kwa hiyo ni siku unaigawanya kwa jinsi watakavyokuambia. Kwa hiyo kila baada ya masaa 12 unameza ile dawa. Kwa hiyo ndo dhana.
Bana, mimi sio rais wa famasia wanafunzi. Siku ya famasia duniani tarehe 25. Naambiwa Muhimbili pale mna jambo lenu eh?
Yeah.
Saa ngapi mpaka saa ngapi? Watu wanakutana vipi? Nini kinajadiliwa hapo?
Tarehe 25 ambayo ndio siku ya famasia duniani, tutakuwa tuna maadhimisho, kilele cha maadhimisho pale Muhimbili. Tutaanza asubuhi kwa matembezi kutoka kule hospitali mpaka chuo. Kama unajua mazingira pale, tuna sehemu kidogo ya kutembea. Kwa tutakuwa na matembezi tukiwa na mabango, na baada ya hapo tutakuwa na majadiliano ambayo ni kama symposium. Kwa majadiliano hayo yamejilenga zaidi kujikita kwenye nafasi ya wafamasia kwenye kupambana na uviko 19. Kwa hiyo tumeona kwa sababu ilivyotakiwa, ukileta dawa mpya kama chanjo, ilitakiwa kwanza usiitoe, uwape watu elimu, wakubaliane nayo ndio upeleke dawa. Ila sasa kutokana na emergency na uhitaji wa ugonjwa ulivyo, tunafanya vyote viwili, yani chanjo inaenda kutolewa na elimu inatolewa vyote. Kwa hiyo sasa sisi tumeona tuwarudishe watu nyuma kidogo, tuwape namna gani dawa imetengenezwa, hii chanjo imetengenezwa. Watu wanasema kwa nini ipatikane haraka? Sasa Jumamosi mkija mtajua kwa nini mpatikana haraka, imetengenezwaje na ubora wake uko vipi na umuhimu wake.
Sawa, hapo hapo kwenye chanjo pia. Patamu hapo. Tumalize angalau swali moja la hapa.
Nikisikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Guterres akilalamika, amelalamika sana, chanjo imetengenezwa sana nyingi, lakini inaharibika, watu hawatumii, yani kumekuwa na shida. Of course japo mataifa mengine ni ngumu kupata nini, lakini kila taifa nalo likitia hofu juu ya chanjo fulani, hofu inakuja zaidi. Umechanja, umeingia kwenye taifa hili, taifa lile kule halitambui, kwa hiyo ukifika tena uchanje kule. Kwa nini chanjo hizi zote dunia haziaminiani? Na kwa nini chanjo tofauti tofauti kwenye ugonjwa huu mmoja?
Naweza nikasema hata dawa, wakati tunatafuta solution, wakati tunatafuta kutatua tatizo, hatuwezi kuwa na jambo moja kwanza, yani kwamba tushikilie hii. Kwa mfano ikitufelia hii tutarudi tena nyuma. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu waliamua kufanya utafiti waje na hizi chanjo tofauti tofauti. Kwa hiyo walivyozileta, na ndio maana hizi chanjo sasa hivi zipo kwenye emergency listed drug. Ni dawa inayotumika, ni chanjo zinazotumika kwa ajili ya emergency. Sio ajabu baada ya miaka kadhaa mbele tukawa na chanjo hiyo moja tu ambayo inajulikana ya corona, yani ukichanja hiyo upati na imethibitishwa. Kwa hiyo hizi chanjo sasa hivi zilizokuwepo ni kwa ajili ya emergency. Ndio maana unaambiwa bado utafiti unaendelea kwamba tuweze kujua ukichoma fulani haitakuzuia, itakuzuia kabisa kupata, ila bado ipo kwenye mautafiti ambayo yanafanyika, ila usalama wake na ubora wake uko tayari, kwa sababu kwenye ubora tunaangalia, je, ni salama? Ndio kitu cha kwanza. Ukichoma ni salama? Ni salama. Je, ina quality yenyewe? Sawa. Kuna kitu inaitwa potency, ni kwa kiasi gani inaweza ikakulinda wewe. Sasa hapa ndo tunaendelea kufanya utafiti kwamba kiasi gani inaweza ikakufanya ukichoma usipate tena.
Vipi hii ya kuchanja hapa kesho hapa kesho huko?
Hiyo sasa ni nchi, kwa sababu hata hizi regulation nyingine, hata ukienda ukasema kipimo hiki nimepima sehemu fulani, ni makubaliano, kwa sababu unakuta nchi nyingine haiamini juu ya hiyo chanjo fulani. Kwa hiyo ni sehemu iliyopo, ila
Haina madhara kwa mwili wa binadamu. Umechanja chanjo tofauti.
kuchanganya chanjo. Kuchanganya chanjo mwanzoni walisema inaweza kuwa na madhara, ila imekuja kuonyesha baadhi watu wanaendelea kufanya utafiti, ila kuna baadhi ya nchi wanachanganya chanjo. Kuna baadhi ya nchi wanachanganya chanjo. Kwa webinar ambao nimehudhuria mimi, wanasema Germany wanachanganya chanjo. Yani kwao wameamua kuongeza effectiveness, wanaja piga moja ya chanjo hii, nyingine ya chanjo hii. Ila kwa mwili wa binadamu ni vizuri kama ukiamua kuchukua dozi moja ya chanjo hiyo umalize na ya pili, kama kuna mbili, au kama ni moja dozi moja uchome ya dozi hiyo. Ila ni matumaini yangu kwamba baada ya miaka kadhaa, sio muda sana, tutakuwa na chanjo moja ambayo ina umuhimu zaidi.
Turudi kule kwenye ufamasia tena. Kwa nyinyi ndio mnauza kwenye yale maduka dawa mitaani, ndio nyinyi.
Kule range inaanzia kwenye pharmaceutical technician, mtu mwenye diploma mpaka mtu mwenye degree anaruhusiwa kuuza.
Kuna lugha gani mnazowasiliana na daktari?
Kwenye duka ambalo lipo mtaani tunaita community pharmacy. Lenyewe mtu anabidi aje na cheti. Hiyo ndio lugha pekee tunaweza kuwasiliana na daktari, hata kama daktari simjui, ila yule mgonjwa atakuja na cheti, mimi nitakiangalia kicheti daktari kwamba daktari fulani labda kutoka Magomeni Hospital amemwandikia huyu dawa hizi. Kama ziko na usalama kama nilivyokuambia kwamba dawa hizi zote mtu anaweza akazimeza na maelekezo nitampa. Ila kama hazina usalama au kama anatakiwa abadilishiwe kitu, mimi ni kumwambia arudi kwa daktari. Mlolongo tena, inabidi mgonjwa arudi kwa daktari. In case kwamba daktari hawezi kupatikana, yani sasa mimi hiyo ni case kwa inabidi niandike ili nibaki nayo kama ushahidi. Niandike pale kwamba sikuwasiliana na daktari, au nimpigie simu, sababu inabidi niandike namba zake za simu au ile hospitali kwamba mgonjwa fulani umwandikia dawa fulani, natakiwa nimbadilishie dawa hii kumpa dawa nyingine. Akiruhusu nabadilisha. Kama kuna uhitaji sana wa mgonjwa na yule mtu hapatikani, mimi inabidi ni sign pale kwamba prescriber not contacted, yani mtu ambaye ametoa hizi dawa sikumwasiliana naye, ila nimebadilisha hii nimempa hii, ili ikitokea baadaye niwe na ushahidi kwamba nilibadilisha.
Mpo ngapi wafamasia wanafunzi?
Famasia wanafunzi tupo kama 3500 ambao ni kuanzia degree mpaka diploma.
Chama chenu kifupi kinaitwaje?
TAPSA, Tanzania Pharmaceutical Student Association.
TAPSA. Na hiyo ina ma Instagram.
Kila kitu ni chama kikubwa sana, yani chama kikubwa kuliko mimi.
Mwakani tuna host, tuna mkutano wa Afrika nzima, wanafunzi wa pharmacy Afrika nzima wanakuja Dar es Salaam.
Kuja hapa Dar.
Sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tuliomba kwa sababu tunaona na uwezo tukakubaliwa.
Nashirikiana vizuri na wanafunzi wengine wa mikoani ama wenyewe wa Dar tu mnajisevia?
Tuna vyuo 22 sasa hivi.
Watakuja Jumamosi.
Jumamosi wanakuja hapa, tuna kampeni kesho Kigamboni. Kwa hiyo tunategemea hadi wa mikoa mingine wanakuja.
Mwitikio wa wanafunzi kwenye kozi hiyo wapo kutosha?
Mwitikio upo, ila nadhani changamoto ni kwa wazazi kule chini, sababu hata ukiangalia na ushahidi wa rafiki yangu ambaye amebadilishwa kutoka pharmacy kwenda udaktari kwamba siwezi kulipia ada ukauze dawa. Yani kwa hiyo sasa utamwambia nini?
Kwamba kuna dhana hiyo wewe unaenda kuuza dawa.
Yani huwezi kukaa dirishani kwa milioni, sababu mzazi alipa milioni 1.6. Yani haiwezekani, ameshindwa kumshawishi. Na yeye kweli alikuwa hawezi kumshawishi, ila alikuwa anapenda, ila alikuwa hana ushawishi wa kumwambia mimi siwezi kuuza tu dawa. Ila yuko sasa hivi anasoma udaktari. Kwa hiyo ndo kwa wazazi nao waone kwamba hatuuzi tu dawa. Yani miaka 4 sio ya kuuza dawa.
Kuna kutengeneza nini, kuhakiki ubora, kusambaza nini.
Kuna kusambaza ubora, yani hivi vitu vyote sisi ndo tunasimamia. Kwa sababu sisi tukilega kule kwenye ubora, dawa ni sumu. Tukipitisha dawa ambazo hazina ubora huku, yani shida.
Hamisi, tumalizie, ukiumwa wewe mwenyewe unajitibu mwenyewe ama unaenda leo hospitali na unatibiwa?
Mimi huwa naenda hospitali, ila kama nashindwa kwenda hospitali maana yake wale nao wajua madaktari mara nyingi unauliza wewe anajisikia hivi na hivi na hivi.
Si famasia mwanangu?
Hapana, lazima kwa sababu ndio ile walikujaga tu na kampeni, sio kila homa ni malaria. Unakuta mtu tumekali, ila unakuta hata mimi mamangu ana malaria yake. Yaani nilikuwaga sijui, ananiambia hii ni malaria yangu, kanichukue tu mseto. Sasa malaria gani? Yaani anaijua mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja kujua kwamba yani watu wengi sana watu wanakosea.
Watu wanakosea.
Yaani kila mtu ana ugonjwa wake. Hii ni typhoid au UTI yangu mimi naijua tu. Alafu kingine pia ni watu wamekuwa wakishazu kwamba na hivi vituo vya afya sijui ni vipimo, ila kila ukienda utakuta UTI. Yaani wana ajenda zao.
Kwa nini hiyo?
Yaani UTI.
Mwanangu, hiyo ni shai sana hiyo.
Yaani wewe kuna wengine hata kupima nadhani hapa. Sema ni ajenda ambayo pia tunataka tuiangalie vizuri.
Mimi nafikiri kuna haja ya kufanywa sana uchunguzi zaidi ya hizo mambo kabisa, yani unajua
Kuangalia nani? Kwa sababu yani utakuwa kilalamika ni kila nikienda yani pale unakuta mtu ameenda sehemu anaambiwa na UTI. Akienda kupima sehemu nyingine anakuta vitu yani sema ni watu wamekariri kwamba kitu gani kina trend, inategemea na watu wapo kibiashara. Akiona ni mbaya kwa sababu watu wanamezeshwa dawa ambazo zinaenda kuwa sumu.
mbaya hiyo. Sasa hiyo ndo kazi yenu famasia hiyo.
Sasa unakuta kwenye vipimo kule tukiletewa kwamba mtu sisi hatusiki kwenye vipimo, ila kwenye kipimo kule ashamwambia na UTI. Sisi kule lazima tutampa dawa sahihi za UTI. Ila sasa tunabidi twende kule nyuma.
Wanangu, Jumamosi mzungumze hayo mambo. Hamisi pamoja sasa. Hamisi gani nani unasema?
Hamisi Msagama.
Msagama, huyo ni rais wa chama cha wafamasia wanafunzi. Jumamosi wana tukio lao, unakaribishwa pale kuanzia saa 2 maeneo ya Muhimbili hospitali pale chuo, si ndio? Yes, ukifika pale unaweza kupata elimu nyingi tu na hata mfamasia wanafunzi. Kwa hiyo automatic tayari ameshajiunga ama mpaka ajiunge, kuna taratibu za kujiunga kwa mwanachama.
Kama anasoma chuo na ni kozi ya pharmacy, obviously huyo ni mwanachama wetu.
Umetisha sana. Subscribe hapo Gangana Info Channel mwanangu, kila laheri.
Sana.
Pamoja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.